Sasa nikiwa hapa, mtu mmoja amenitumia message akasema, mkuu wa mkoa unazindua kampeni, lakini sisi tuna kijana ambaye anasadikika kutekwa, kijana Amani Mohamed, mwenyekiti wa Bavicha, katibu nafikiri wa Bavicha wa mkoa wa Mwanza, anaitwa Amani Mohamed Manengero, anasadikika kupotea tarehe 14 mwezi wa pili. Na kijana huyu ameniandikia message ambaye ni mwenyekiti wa Bavicha Ilemela, nimeisoma hapa. Anasema hatujasikia tamko la jeshi la polisi, lakini pia jitihada za jeshi la polisi hatujazisikia. Kwa hiyo tumewahamasisha vijana wa Chadema waje kesho ofisini kwako utueleze Amani Mohamed Manengero yuko wapi. Sasa kwanza ninawakaribisheni kwa sababu hii ni serikali yenu. Mwananchi yoyote anapokuwa na kero yake anakaribishwa ndani ya serikali. Lakini tahadhari yangu, mje vizuri ili muondoke vizuri. Kwangu unavyokuja ndivyo utakavyopokelewa, utakavyokuja ndivyo utakavyohudumiwa. Utakapokuja vizuri, nitawaandalieni na chai, niwasikilizeni, lakini pia nitaliita jeshi la polisi ambalo lina dhamana ya kuhifadhi amani, usalama, na kupitia mkutano huu pia nimwagize kamanda wa jeshi la polisi. Nimeiona taarifa ambayo wameitoa jeshi la polisi leo. Kwanza niwahakikishieni serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia na mimi nikiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, hatuna mpango wa kumteka yoyote yule, awe Chadema awe mfanyabiashara, kwa sababu hatuna ugomvi na mtu yoyote. Lakini pia ndugu zangu, dhana ya utekaji ina maneno mengi. Mwaka jana aliwahi kujitangaza mtu hapa ametekwa. Tulivyofuatilia kumbe amewekwa unyumba na mpenzi wake huko Buhongwa. Sasa kila anayetoweka sio lazima awe ametekwa na serikali. Serikali haina kazi ya kuteka watu. Serikali ina kazi ya kuwalinda watu, raia na mali zao. Sasa nimtake kamanda wa jeshi la polisi, tena wala sio kesho, leo leo hao vijana waje ofisi ya mkuu wa mkoa baada ya mkutano huu. Na nyie jeshi la polisi njooni ili tuiunganishe familia ya huyo aliyepotea na jeshi la polisi na viongozi wa Chadema ili jitihada za pamoja zifanyike. Tunataka raia wawe na usalama, asiwepo yoyote ambaye ana manunguniko juu ya usalama wake. Hapa Mwanza Chadema ni rafiki zetu, wala hatuna ugomvi nao, lakini wana ugomvi na CCM kwa jambo gani? Tunataka amani, usalama na utulivu. Na jeshi la polisi simamieni, fuatilieni. Na sio jeshi la polisi, tunavielekeza vyombo vyote vya usalama. Mwananchi yoyote awe wa chama chochote anayo haki ambayo tunaizungumza hapa ya kuishi na kufanya shughuli zake bila kubugudhiwa, ili mradi anafuata sheria. Kwa hiyo kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza, vyombo vya usalama vyote vya mkoa wa Mwanza ninavitaka vichukue hatua za haraka kuhakikisha huyo anayesadikika kupotea, siwezi kutumia kauli kutekwa, sina hakika juu ya kutekaji. Utekaji ni dhana pana. Kwa hiyo na nyie ambao viongozi wa Chadema, wala hamna haja ya kuwahamasisha vijana kuja ofisini kwangu. Nyinyi wenyewe njooni baada ya mkutano huu niwasikilize, niwakabidhi kwa jeshi la polisi, wasaidieni polisi kufanya uchunguzi. Halafu majibu ya uchunguzi ndiyo yatakayokuja kutuambia alitekwa, alipotea au alihifadhiwa sehemu au alikuwa na changamoto zake nyingine. Kwa sababu yeye ni mtu kama watu wengine tu, ana maisha anayoyaendesha kama watu wengine. Kwa hivyo hatuwezi kuweka conclusion. Na narudia tena, serikali ya Rais Samia haina haja ya kumteka yoyote. Hatuna haja ya kufanya hivyo.
Watanzania tunayo haki sawa ya kuishi ndani ya nchi yetu na kila mwananchi ana haki ya kutendewa haki, ndiyo utawala wa kisheria unavyoelekeza. Kwa hiyo baada ya kauli yangu hiyo, ninawashukuruni sana, asanteni sana, na narudia tena, kampeni hii imezinduliwa rasmi.